Na mpenzi wa soka, zamu sasa ni yako. Mkondo wa pili wa msururu wa mbio za riadha za Diamond League utaandaliwa kesho jijini Stockholm, Uswidi, huku bingwa wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot akitarajia kuandikisha ushindi wake wa pili msimu huu. Cheruiyot alifungua msimu kwa ushindi jijini Monaco juma lililopita baada ya kumshinda bingwa wa bara Uropa Jakob kutoka Norway aliyenyakua nafasi ya pili katika mbio za mita 1500.
Baada ya kuandaliwa kwa raundi ya Monaco ya msururu wa riadha duniani wa ligi ya Diamond, macho yote sasa yanaangazwa kwa raundi ya Stockholm itakayoandaliwa kesho. Bingwa wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot ananuia kutoa ushindi kwa mara ya pili msimu huu. Cheruiyot alianza msimu kwa kutoa ushindi jijini Monaco juma lililopita.
Lausanne, around the first 800 meters 1:49. So, and in Monaco I ran 40, 52 first lap. So I'm capable to run faster. So I hope to run course record tomorrow.
Wanariadha wengine wa humu nchini watakaoshiriki katika mashindano hayo ni bingwa wa Olimpiki Faith Kipyegon ambaye alivunja rekodi ya Diamond League katika mbio za mita 10,000 jijini Monaco juma lililopita. Kipyegon hata hivyo atapata ukinzani mkali kutoka kwa wenzake wakiwamo Hellen Obiri
Okay, I didn't plan maybe I could do that faster race because I've not been training well back home. As you understand, there's so many challenges about COVID. So actually, I was going there maybe to do something like 14:40. Actually, it was a surprise for me to do 14:22 hour.
na bingwa wa Afrika Winnie Jebet kwenye mbio za mita 1500. Mshindi wa awali wa taji ya Diamond League Ferguson Rotich ndiye mwakilishi wa pekee wa Kenya katika mbio za mita 800. Rotich anatarajia kuandikisha matokeo bora hasa baada ya kumaliza katika nafasi ya 8 jijini Monaco. Mikondo mitano ya msururu huo jijini Eugene, London, Paris, Rabat, Shanghai na Gateshead zimefutiliwa mbali kutokana na janga la virusi vya korona. Frederick Muoki, Darubini Michezo.